Unyenyekevu ni hali ambayo mtu yuko tayari, kwanza inakufanya uwe tayari kuongozwa. Unyenyekevu unakupa sifa ya kuwa tayari kuongozwa, kwa sababu usipokuwa mnyenyekevu huwezi kujiweka chini ya mtu, na kila mtu yuko chini ya mtu mmoja au wawili. Hakuna mtu ambaye hayuko chini ya mtu kulingana na zile hierarchy. Unaweza kuwa uko chini ya baba, chini ya mama, kwa lazima uwe mnyenyekevu. Unaweza kuwa uko chini ya kaka yako anakulea anakutunza, lazima uwe mnyenyekevu. Lakini kazini unakuwa chini ya boss kazini kwako, kwa lazima uwe mnyenyekevu. Na unyenyekevu sio udhaifu. Yesu alipendwa na Mungu na watu pia kwa sababu tabia yake ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha. Mtu mnyenyekevu ni mtu asiye na kiburi na jeuri, ni mwepesi kupokea maonyo, kuomba msamaha na anapokosea wengine na kukubali kusahihishwa. Kama kijana lazima ufahamu wewe huwezi kuwa unajua kila kitu, na wapo wanaojua pengine kuliko wewe. Kwa hiyo unapoenda kazini, jenga, beba tabia na roho ya unyenyekevu. Itakufanya bosi wako ajitambulishe na wewe.